Tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification baada ya kusubscribe. Asante. Naam, okay. Kwanza nipende kutanguliza shukurani kwa mwanadada Tausi ambaye kwenye game zima la comedy ama uigizaji upande wa comedy anafanya poa sana. Nipende kutanguliza shukurani zake baada ya yeye kupata mtoto wa kike. Naam, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha una turn on notification kwa kubonyeza maneno mekundu yatakayokujia hapo chini ya video hii. Lakini pia usisahau kubonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe. Asante. Naam, hivi karibuni tumeweza kupokea taarifa nzuri ama taarifa njema kutoka kwa mwanadada Tausi Mdege ambaye tunamfahamu ama ameweza kujizolea umaarufu kupitia filamu mbalimbali, hasa filamu za comedy, lakini umaarufu wake umeweza kupamba moto kupitia series yake ya Kapuni. Wengi tunaifahamu, na kama bado hujaifahamu tafuta series ya Kapuni ambayo inafanya poa sana sasa hivi kupitia Maisha Magic Channel namba 160 katika upande wa DSTV. Lakini issue nzima ama mchongo mzima ambao nimekusanua ama nataka nikusanue hapa ni kuhusiana na mwanadada Tausi kupata mtoto wa kike ambaye ameweza kumpata hivi majuzi. Lakini wengi tumeweza kuona wameweza kumpongeza, lakini watu wengi ambao walikuwa wanatarajia ama wali expect kitu ambacho atakifanya mwanadada mwenzake ama mwigizaji mwenzake Dora. Dora ambaye tunamfahamu wote, tunaweza kuona kimaumbile wanalingana, lakini wote ni wachekeshaji sawa. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali mengi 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 kwamba mtu kama Tausi anaweza kupata ujauzito, na je, akipata ujauzito inaweza ikawaje? Lakini Dr. Isaac kupitia Clouds FM jana aliweza kufafanua vizuri kwamba mtu kama huyo kama ana matatizo yoyote atapata mtoto tu vizuri, lakini labda tabu huenda ikaja pale tu wakati wa kujifungua. Naam, issue nzima ilikuwa kama hii hapo. Nimeamua nikusanue ukiwa kama muda wangu wa nguvu na kukupa taarifa hii njema kwa mwanadada Tausi ambaye anakufanya wewe siku yako iende vizuri kwa kukuchekesha ama kukupatia vichekesho vitakavyokuvunja wewe mbavu. Lakini jambo ambalo tunalisubiria ni tamko la mwanadada Dora, ni nini atakachokisema ama nini atakachokifanya baada ya msanii mwenzake Tausi kuwa amepata mtoto, na yeye anatarajia nini katika mahusiano yake. Na issue nzima ilikuwa kama hapo. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe, tafadhali usiache kusubscribe kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii, kisha un turn on notification, utakuwa umetisha zaidi ile kinoma noma. Naam, kumbuka tu kuzaliwa maskini sio kosa, ila kufa maskini ndio kosa. Asante.